Fungua tu hiyo. Hello. Salamu, hali yako? Kwema, na kazi kidogo mkononi. Hii ni mara ngapi na kupima?
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili.
Kwa muda gani?
Mara ya kwanza nilikuja huku nipima, ukanipa dawa, nikanywa zile dawa za kunywa.
Mm. Mm.
Nikaja ukanipima, ukaniambia huna.
Mm.
Nikakaa, nikaenda nikaa kwa muda, sikumbuki, sikuwa na kumbukumbu dokta.
Mm. Ulikaa muda gani? Muda gani? Mm-hmm.
Nikaenda nikacheki hospitali moja huko mjini, wakaniambia unao uko positive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tena walicheki kwanza kwa hii kipimo, baadaye wakasema inachelewa, wakanichukua damu, wakacheki kwa njia ya damu. Basi nilikuja tena kwako, ukaniambia hujamaliza dozi, ndio ukanipa hii nani chupa za ndimu.
Swali langu ni hivi, tokea uchekiwe mara ya kwanza hadi leo ni kipindi gani?
Hapo dokta, mimi sina kumbukumbu kwa kweli, lakini muda mrefu. Kadi yako ilikuwa inaonyesha tarehe hapa ingezidi, lakini haandiki tarehe,
Mm-hmm. Tarehe ngapi?
haandiki tarehe, na mimi wala siandiki na kumbukumbu zangu.
Mm-hmm.
Tangu mwanzo, mimi tangu mara ya kwanza nimekuja mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani nimekuja kwa mara ya kwanza, wakati uko kule
Hebu chukua hichi kipimo ukiangalie.
kuna alama moja,
Nirudishia.
eh?
Nirudishie hapa. Una umri wa miaka mingapi?
Hii na miaka 72.
Oh, wow.
Sasa mimi si ndo kupima tena, ndo kipimo changu cha mwisho na tumeagana. Ushauri wangu, wewe ni mzee, mtu mzima, si mtoto na si mtu ambaye huna ufahamu, ni mtu mwenye ufahamu wako, na bahati nzuri unakumbuka ulikuja na kijana wako mtu mzima, kwa maana anaweza akawa msiri wako. Ni vizuri kipimo unachokwenda kupima hospitali ukisome uhakiki. Nafikiri kwa umri wako wa miaka 70, kwa mfano hii si unaiona hii
Ndio.
hii andike tarehe yake, hii andike tarehe yake, na box lake laandike tarehe yake. Hichi kitu kitakuwa kiko sawa? Sifikiri kama kitakuwa kiko sawa. Na kuna vipimo, ikiwa una infection yoyote, na wameandika, huwezi kuwalaumu kwa sababu wameandika HIV, lakini kuna ile karatasi wameeleza. Sasa unahukumu vipi huyu mtu ni HIV wakati ushasema kinapima changamoto 2, 3, 4, 5? Kwa hiyo ukipima kipimo ambacho kinahusiana na HIV direct huwezi kukuta HIV. Ukipima kipimo ambacho kina alama ya HIV lakini kinapima vitu vingi, inaweza kanasa vitu vingine, ukajipa pressure ambayo haipo. Kwa ombi langu kwako, kwani kuna ugomvi ukienda hospitali ukimwomba bwana naomba nione hichi kipimo, ugomvi uko wapi?
Hakuna.